Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama umesha subscribe na unaonaga video zangu, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike senene. Senene ni wadudu wazuri sana, watamu sana. Inawezekana umeshawahi kuwaona, umeshawahi kula au umeshawahi kuwasikia. Karibu basi uwe nami mwanzo mpaka mwisho uone jinsi napika senene. Kwa kuanza hapo na senene wenyewe wakiwa wabichi, wanaonekana kama hivi. Kuna hawa wa kijani na hawa ambao wana rangi ya kakikaki. Sasa wanatakiwa wawe wazima wazima kama huyu hapo unaona anatembea, yani wakiwa wazima ndio wanakuwa vizuri. Nimeanza kwa kuwaosha, na waosha kwa sababu wanavyochambuliwa mabawa yao wanatumia majivu wale wachambuaji. Kwa hiyo wanakuwa na uchafu uchafu, na waosha hapo. Kama unavyoona maji haya yamechafuka, na nimeosha mara nyingi nyingi mpaka pale ambapo nimejiridhisha maji yamekuwa masafi kama hivi unavyoona hapa. Kwa hiyo hapa niliona kabisa wameshatakata, nikawa tayari na maji nimeona masafi. Nimewaweka kwenye sufuria ya kupikia hiyo, na nikaweka chumvi pamoja na kitunguu saumu. Chumvi kwa ajili ya ladha, kitunguu saumu kwa ajili ya kutoa harufu yoyote itakayopatikana kwenye hawa senene. Na nitawapika kwa aina mbili au awamu mbili. Awamu ya kwanza, aina ya kwanza nitawapika hivi, nimetia kwenye hiyo sufuria, nimeweka jikoni, nawapika kwa moto mdogo mdogo. Unaona wakianza kuchemka wanabadilika rangi, wanakuwa wanjano. Napika hapo kwa kutumia njia ya kupeta, lakini unaweza ukachukua mwiko, ila mimi nitaka hivi kupeta peta ili wasivurugike. Naona hapo sijaweka maji wala chochote, isipokuwa sasa hivi ndio naweka mafuta. Kwa hiyo hapo sijaweka maji, naweka mafuta kijiko kimoja. Yaani sio mafuta mengi, naweka mafuta kijiko kimoja, na hawa senene wenyewe wana asili ya mafuta, kwa hiyo wataendelea kujikaanga hapo. Naendelea kupika kwa muda kidogo mpaka senene wakawa tayari. Kama hivi hapa wapo tayari. Naonja kama wapo tayari, na kutaka kujua wapo tayari, kwanza wanakuwa wanjano na ukila wanakuwa crunch, yani hawawi tepetepe. Basi awamu ya kwanza nimeokoa hapo, nimeweka pembeni. Sasa hivi napika aina ya pili, ambapo nimeendelea kuwabandika jikoni kama kawaida, kama nilivyofanya pale. Nimetia chumvi na kitunguu saumu kama nilivyofanya awali. Lakini sasa hivi nitatumia mafuta mengi. Sitatumia tena kijiko kimoja kama hapo awali. Kwa hiyo naendelea kuwapetapeta bila kuweka maji, yani hawawekwi maji. Kwa hiyo hapo naendelea kuwapetapeta ili waive, yani wabadilike rangi, watoke kwenye hiyo kijani waje kwenye njano. Kwa hiyo hapo naendelea kuwapeta kama hivyo, na wakiwa tayari nitawatoa hapo. Kama hapo sasa hivi hapo tayari naweka pembeni. Baadaye nabandika sufuria nyingine au karai, kama mimi natumia hii hapo karai. Alafu nimetia mafuta mengi, na asubuhi mafuta yapate moto. Yakishapata moto vizuri, natia sasa wale senene ambao niliwachemsha kama hivyo, wanatutumka, ni wanajaa, wanavimba vizuri. Na hii njia ndo wanatumia wale ambao wanapika senene kwa ajili ya kuuza, na pia ukifanya hivi wanakaa muda mrefu, na pia unaona kama hivyo wanatuna, yani wanajaa. Kwa hiyo hapo nimetumia mafuta mengi na hawakai sana kwa sababu mafuta yashapata moto na wao wameshaanza kuiva kwenye kuwachemsha kule. Kwa hiyo nawaweka kidogo tu nawatoa. Na nilipika awamu mbili, kwa hiyo hiyo ndo awamu ya mwisho nimefanya kama vile. Kwa hiyo unaweza ukaamua upike kama ile ya kwanza mafuta kidogo, na kama sio mpenzi wa mafuta, na kwa vile senene wenyewe na mafuta, au kama unataka kuwahifadhi wakae muda mrefu, basi unaweza ukapika kwa njia hii. Mimi nipika senene kwa njia zote mbili na baadaye nikawaokoa, na senene wangu walikuwa kama hivi, na wote nimewachanganya hapa. Senene ni watamu sana, yani wazuri, ni wadudu lakini wazuri, wadudu wenye ladha. Ukila au feel kama unakula wadudu, hakuna harufu kwa vile tumeweka kitunguu saumu, na wana ladha kwa vile tumeweka chumvi. Unaweza ukatumia pilipili au unaweza ukaweka mbwembwe zozote ambazo wewe unaona zitakufaa, lakini ni chakula kizuri sana. Senene unaweza ukala na ndizi, wali, ugali, lakini mimi napenda kula wenyewe kama wenyewe, yani wanajitosheleza wenyewe kula kama kitafuno au snacks, ni wazuri sana kama unakula sambusa ya nyama vile. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.